Leo ni Jumatano ya maombi.
Ninajua niko peke yangu, kumbe yuko hapa kando yangu.
Niite nami nitakuitikia.
Bado anajua ninavyoumia, bado anajua niliavyo. Yuko hapa hapa, ananitazama, ananiangalia. Ni yeye aliyesema, ananijua.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ile wakati ambapo Yesu amewachukua wanafunzi wake akawaambia tuvuke ng'ambo. Walivuka ng'ambo, wakiwa katikati ya maji, Biblia inasema upepo ulipuliza na dhoruba ikapiga hata chombo kikawa kinakaribia kuzama. Marko 4:36 mpaka 39, Biblia inasema wakauacha mkutano wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. 37 anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Hapa ni Yesu yupo katikati ya maji, yeye pamoja na wanafunzi wake. Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Nasema naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Sikiliza 39 anasema akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kwenye tafsiri za Kiingereza ya fungu hili nasema Yesu alitamka amani. Jesus spoke peace. Palikuwa na dhoruba, pepo zimevuma, chombo kinakaribia kuzama, baharini kuna msukosuko. Kina Petro wamejaribu kupambana na yale maji bila mafanikio. Yesu anapoona dhoruba wamemwamsha, alitamka amani, na alipotamka amani kukawa na amani. Kwa nini Yesu anapotamka amani na kuwa amani? Ni kwa sababu Yesu ndani yake amejaa amani. Anapotamka inakuwa amani. Huwezi kutamka amani kama ndani yako hakuna amani. Sina hakika kama Petro angetamka amani kungekuwa amani. Wakati ule dhoruba inapiga, Petro na wenzake mioyo yao imejaa mashindano, wanawaza kugombania vyeo, wanawaza Yesu atakapokuwa mfalme wao watashika nafasi gani katika utawala wa Yesu. Haijajaa amani ndani yao, mioyo yao imejazwa na vitu vingine, wasingeweza kutamka amani. Yesu anatamka amani, inakuwa amani kwa sababu ndani yake kumejaa amani. Jumatano ya leo napendekeza kwako, jaza vitu chanya katika moyo wako. Ukijaza amani, unapotamka amani inakuwa amani. Ukijaza upendo, unapotamka upendo unakuwa upendo. Ukijaza maelewano, unapotamka maelewano yanakuwa maelewano. Lakini kama moyo wako umejaa mashindano, umejaa chuki, umejaa visasi, hutaweza kutamka amani, hutaweza kutamka mambo mema yakawa. Katika familia yako, ikiwa umejaza amani, utaitamkia amani na itakuwa amani. Unajua Mungu wetu aliumba dunia hii kwa neno lake. Alipotamka ilikuwa inakuwa, kwa sababu ndani yake vimejaa hivyo. Jumatano ya leo napendekeza kwako, futa mambo hasi katika moyo wako, jaza moyo wako kwa mambo chanya. Ikiwa moyo wako utajaa mambo chanya kama Yesu, hata katika dhoruba utatamka amani, na ukitamka amani itakuwa amani, kwa sababu ndani yako imejaa amani. Baba mwema, sisi ni kama kina Petro, ndani yetu tumejaza makorokoro yasiyo na faida. Jumatano ya leo tunaomba Bwana, futa vitu vyote visivyofaa ndani yetu. Tumejaza chuki, tumejaza usuda, tumejaza mashindano, tumejaza wivu. Yesu tusamee, halafu futa, ondoa ndani yetu Bwana. Tunaomba tujae upendo, tujae amani, tujae mahusiano mema, tujae faraja, ili tutakapotamka mambo haya kwa wengine ikatokee. Namwombea baba ambaye siku ya leo atatamka baraka kwa watoto wake, kwa sababu anachagua kujazwa baraka nawe. Anapotamka baraka kwa familia yake, hebu na ikawe baraka. Namwombea hata kiongozi anayeongoza kundi fulani, mjaze hekima, anapotamka vikatokee mahala pake pa kazi, ili mambo yakawe shwari. Tusaidie tuweze kukua, tusiwe kama kina Petro, tuwe kama wewe ambaye katikati ya dhoruba ulitamka amani na amani ikawa.
Hata leo Bwana, tamka amani katika dhoruba za maisha yetu. Tuna dhoruba za maradhi, dhoruba za madeni, dhoruba za migogoro katika nyumba zetu, dhoruba za watoto kutokueleweka, dhoruba za biashara kufanya vibaya. Kama utatamka amani kama ulivyotamka siku ile kwenye dhoruba ile, tunaamini kabisa ya kwamba itakuwa amani. O mfalme wa amani, tamka amani katika maisha yetu Jumatano ya leo. Asante kwa sababu umekwisha kutamka. Tunaiona amani mbele yetu. Twaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.